Sasa tuelekee kule ambako Margaret Kimathi yuko. Mpango wa ushirikiano kati ya kampuni ya Nation Media Group na shule mbalimbali nchini maarufu kama NIE, ambapo wanafunzi hupewa hamasisho na kugawiwa magazeti ya Nation na Taifa Leo, umeelekea katika shule ya upili ya St. Rita Kiaragana, kaunti ya Kirinyaga. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi yuko shuleni huko. Margaret, kunani pale shuleni? Wanafanya nini wanafunzi?
Na Mwitiriri, hawa ni wanafunzi ya shule ya sekondari ya wasichana ya Mtakatifu Rita ambao wameweza kunufaika na mpango huu wa magazeti katika elimu NIE, ambapo ni wa kusambaza magazeti tu ya Taifa Leo na vile vile Daily Nation ili wanafunzi wakaweze kuongeza tu umaarufu wao katika lugha za Kiswahili na Kiingereza. Na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na mwalimu wa Kiswahili ili akaweze kutueleza pengine mmenufaika vipi na mpango huu.
Asante sana. Kwa jina langu ni Mwalimu Grace Gatukui, na ningetaka kusema kwanza kwamba haya magazeti ambayo tunapata kutoka kwa huu mpango wa NIE yameweza kusaidia sana wanafunzi wetu, walifaidika. Hata mwaka uliopita tuliweza kuboresha matokeo ya Kiswahili. Kwanza yalisaidia katika yale makala ambayo yanaletwa yanayohusiana na mitihani, yamesaidia sana wanafunzi katika kudurusu. Kisa kuna yale makala ambayo yanaletwa ya uchambuzi wa vitabu teule kama vile riwaya, tamthilia na hadithi fupi, na wanafunzi wetu wameweza kuchangamkia fasihi kwa ujumla. Vile vile yamesaidia katika ile karatasi ya kwanza ambayo ni uandishi wa insha, kwa sababu yanaleta masuala ibuka kama vile siasa, na vile vile kuna ule mpango wa makala ya insha ambao pia umesaidia sana katika uandishi, na tunashukuru sana.
Na shukrani sana. Ningeomba kuweza kuzungumza naye mwanafunzi, hebu tueleze umeweza kunufaika vipi na mpango huu wa NIE?
Good afternoon, everyone. My name is Rispa Koth from St. Rita Kiaragana Girls. So the way that we've been helped by these newspapers is that for the past 2 weeks they've been brought to school and they've really helped us in our revision. As candidates, we need all the resources we can get. So to have a place where we can get all of the things that we need revised, where we can get them all explained, it really helps us in our revision and also in improving our English. When people hear St. Rita Kiaragana Girls, they believe in us for languages. We do really well in languages and we perform exemplary. This is due to us reading newspapers, and we thank our teachers because they have provided this platform for us. Again, I'd like to thank the NIE and thank all of you for coming here today.
Naam, shukran sana Mwitiriri. Kabla nirejee kwako, ningependa kuzungumza naye mwalimu mkuu kutoka hii shule ya Mtakatifu Rita. Hebu tueleze kwa nini uliamua kuweka wanafunzi wako katika mpango huu wa NIE?
Asante sana. Kwanza ningependa kusema mimi ndio mwalimu mkuu, kwa majina naitwa Margaret Lokitano na mimi pia ni mwalimu wa Kiswahili, na tuliamua kuwajumuisha wanafunzi wetu katika mpango huu ili kwamba waweze kupata nafasi ya kuboresha usomaji wao. Pili, tunajua kwamba katika magazeti ya Taifa Leo na hayo mengineyo kuna maswali na mitihani ambayo inapatikana mle, na kwa sababu sisi katika lugha tunafanya vizuri sana katika mitihani yetu ya kitaifa, na kwa sababu tungependa sana kujumuika katika mradi huu ili tuweze kunufaika na ile mitihani ambayo inapatikana pale. Nina habari kwamba pia wale wanaotunga mitihani hiyo ni walimu wa mashule tajika ambao tunaweza kutegemea ujuzi wao katika kukuza lugha yetu. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya yale ambayo yamefanya tuweze kujumuika na mradi huu.
Naam, shukran sana mwalimu. Kwa sababu ya muda, ningependa tukaweze kurejea studioni, alafu mengine tutakuletea hapo baadaye katika habari zetu kuu za saa 1 na saa 3. Asante.
Shukran sana Margaret Kimathi. Nasikia walikuwa wameshaanza wimbo hao wanafunzi wa shule hii.